Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kwa jina naitwa Tawakal Khamis aka Tawakal Burdan. Leo tuko kwenye fukwe hizi za Mbezi huku beach, maeneo ya Maga Beach, Lamada. Tumekuja kumuunga mkono rafiki yetu Lola ambaye ni Miss Golden Tourism. So amerudi juzi tu kwenye kutuwakilisha kwenye shindano hilo la Miss Golden Tourism, na mimi namjua Lola muda mrefu sana kwa sababu ya shughuli zake nyingi anazozifanya. So watu wamemjua Lola kwa sababu ya usanii. Watu wamekuwa wamemwona saizi mapema kwenye usanii, lakini mtu kama mimi namjua Lola kwenye shughuli kama hizi za sanaa kwanza, na mambo ya mazingira na mambo ya utalii, kwa sababu alishawahi kuwa Miss Zanzibar utalii mwaka 2020. So sioni kitu cha ajabu leo Lola kutuwakilisha kuwa Miss Golden Tourism, kwa sababu huko nyuma muda mrefu namjua shughuli zake na hii sio mwanzo. Umeelewa? Labda watu wengi watajaribu kumuona leo, lakini hii sio mwanzo. So najaribu kuwaeleza watu kwamba alishawahi kuwa Miss Utalii Zanzibar. So sijui pata picha unafikiriaje unakuwa Miss Utalii Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ni sehemu kubwa ambayo imesheheni vitu vingi vya utalii. Sasa mpaka watu kumuona kuwa Miss Utalii Zanzibar ni kitu kikubwa sana. So wakati anaanza safari yake ya kujiandaa kwenda kwenye Miss Golden Tourism, mimi hakunambia. So nakuja kuona tu picha pam kwenye mtandao. Nimeona ameposti kwamba anakabidhiwa bendera kwenda kutuwakilisha Tanzania kwenye hiyo Miss Tourism. Sikushangaa. So nilichomeza mate kwamba nilikuwa nataka nimuone amevaa lile taji, lakini sikuwa na doubt yoyote kwamba tunaweza tukalikosa hilo taji la Miss Tourism, Miss Golden Tourism. Kwa hiyo sikushangaa. Nilichofanya nikajaribu kuwaonyesha watu zaidi, nikachukua zile picha nikapost kwenye akaunti yangu ya Instagram, ili sababu najua mimi mwenyewe ni mdau kidogo wa utalii, kwa sababu nikajua watu wengi watamuona. So nikachukua picha nikapost kwamba oya guys, dada naenda kutuwakilisha Tanzania, lakini naamini tunarudi na taji. Kwa hiyo tumerudi na taji, toka turudi na taji leo nafikiri kazi ameanza hii ya kuweza.
Tumefurahi kualikwa na dada yetu Lola kwenye hii kampeni ya Safi Day, na kama serikali, kama mnavyojua, hasa mkuu wetu wa mkoa alizindua mwaka jana kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo dada yetu alivyoianzisha hii kampeni ya Safi Day, tumefurahi kuungana naye kwa sababu lengo letu ni kuipendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo tutatoa ushirikiano kwa dada yetu Lola katika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, tutakuwa naye pamoja kwa kuja kufanya naye usafi.
Tanzania.
Watanzania wote tushirikiane kusafisha mazingira, hasa fukwe zetu za bahari, maana kuna uchafu mwingine ambao unaua samaki wetu wa baharini na viumbe wadogo wadogo.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.